Amjambo na habari za mchana, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info, natumaini mnaendelea vyema popote pale mlipo. Basi tunakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya mchana leo kwa tarehe 10 Julai mwaka 2026. Mimi ni Teloji Longa na leo nimekuandalia habari muhimu za kuaminika kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kanda ya maziwa makuu na kwingineko. Na leo tutakuletea habari za usalama kuhusu mashariki mwa DRC, maendeleo ya mapambano dhidi ya mlipuko wa Ebola huko Ituri, miradi ya maendeleo inaendelea Kivu Kusini, pamoja na habari nyingine zinazogusa maisha ya wananchi. Asante sana kwa kuendelea kutuamini Kivu News Info kama chanzo chako cha habari za kweli na za kufikia kwa wakati na kwa usahihi. Basi tuanze matangazo yetu ya mchana leo tukiwa pamoja. Wakazi wa maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini wanaendelea kuonyesha wasiwasi mkubwa kufuatia taarifa zinazozungumzia harakati kubwa za wanajeshi wanadaiwa kuwa wa muungano wa jeshi la Rwanda RDF na waasi wa M23 kuelekea nyanda za juu za Minembwe. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vyoko katika maeneo ya Uvira na Mwenga, harakati hizo zinaonekana kwa wingi siku ya jana jioni Alhamisi katika kijiji cha Rubuga kilichopo ndani ya sheferi ya Bafuliru. Vyanzo vinasema kuwa mamia ya wanajeshi walionekana wakisafiri kwa miguu kuelekea upande wa nyanda za juu, jambo ambalo limeibua maswali mengi kuhusu malengo ya msafara huo mkubwa wa kijeshi. Taarifa hizo ambazo zimethibitishwa pia na baadhi ya viongozi na asasi za kiraia katika eneo hilo inaeleza kuwa idadi ya wanajeshi hao inaweza kufikia takribani batayo 4, ingawa hakuna takwimu rasmi zinazotolewa. Watu walikuwa karibu na njia zinazotumiwa na msafara wanaeleza kuwa wameona makundi makubwa ya wanajeshi yakipita kwa nyakati tofauti kuelekea maeneo ya Msongo, Mikenge na Minembwe. Mbali na uwepo wa wanajeshi hao, vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa baadhi ya vijana wa kiraia walazimishwa kushiriki katika kubeba mizigo na vifaa vya kijeshi pamoja na vifaa vingine vya usafirishaji. Inadaiwa kuwa mizigo ilikuwa ikielekezwa katika maeneo mbalimbali ya nyanda za juu ambako kwa muda mrefu kumekuwa na mvutano wa kiusalama kati ya makundi yenye silaha na vikosi vya serikali. Wakazi wa maeneo yanayozunguka Rubuga, Musonjo na Mikenge wamesema hali imezidisha hofu kubwa miongoni mwa familia nyingi ambazo bado zinakumbuka madhara yaliyosababishwa na mapigano ya miaka iliyopita. Baadhi yao wanaeleza kuwa kila mara wanaposikia taarifa za kuongezeka kwa wanajeshi katika ukanda huo, huanza kuwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa kulazimika kuyakimbia makazi yao iwapo mapigano mapya yatazuka. Kwa upande wao, viongozi wa asasi za kiraia wanaonya kuwa kuongezeka kwa nguvu za kijeshi katika eneo hilo kunaweza kuongeza mvutano ambao tayari upo katika nyanda za juu za Minembwe. Wanasema kuwa hatua hiyo inaweza kubadilisha hali ya usalama katika ukanda mzima wa Uvira, Mwenga na Fizi, na hasa ikiwa kutatokea mashambulizi ya operesheni za kijeshi kutoka pande zinazohasimiana. Kwa mujibu wa baadhi ya wadadisi wa masuala ya usalama, nyanda za juu za Minembwe zimekuwa eneo la kimkakati kutokana na nafasi yake ya kijiografia inaunganisha maeneo kadhaa ya Kivu Kusini. Ndio maana kila harakati kubwa ya kijeshi katika eneo hilo hupewa uzito mkubwa wa kufuatiliwa kwa karibu na wakazi pamoja na wadau wa usalama. Wachambuzi hawa wanaeleza kuwa iwapo taarifa za kupelekwa kwa idadi kubwa ya wanajeshi zitathibitishwa, hilo inaweza kuwa ishara ya maandalizi za operesheni mpya za kijeshi katika siku zijazo. Hata hivyo, wanasisitiza kuwa ni muhimu kusubiri taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka husika ili kufahamu kwa usahihi sababu kamili za harakati hizo. Vile vile, hofu kubwa iwapo mapigano yatazuka katika nyanda za juu za Minembwe, athari zake zinaweza kuonekana katika maeneo mengine ya Kivu Kusini. Baadhi ya viongozi wa kijamii wanaonya kuwa maeneo ya Mukera, Fizi Centre na hata njia zinazoelekea Kalemie yanaweza kuathiriwa ikiwa hali ya usalama itazorota zaidi. Wakati huo, mashirika ya kiraia yanatoa wito kwa pande zote zinazohusika kuepuka hatua zinazoweza kuongeza mvutano na kuhatarisha maisha ya raia. Mashirika hayo yanasisitiza umuhimu wa kulinda wananchi na kusisitiza uhuru wa sheria za kimataifa na za kibinadamu kuheshimiwa katika migogoro yoyote ya mapigano. Hadi sasa hakuna tamko rasmi linalotolewa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wala viongozi wa waasi wa M23 kuhusu taarifa hizo. Kutokana na hiyo, baadhi ya taarifa zinazozungumzwa bado zinaendelea kusubiri uthibitisho rasmi kutoka kwa mamlaka husika. Vilevile, Kivu News Info inaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali ya usalama katika nyanda za juu za Minembwe pamoja na maeneo ya Uvira, Mwenga na Fizi, na itaendelea kuwafahamisha kuhusu mabadiliko yote yatakayojitokeza katika siku na saa zijazo. Mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeibua madai mapya yanayoweza kuongeza mvutano wa kidiplomasia kati ya ukanda wa Afrika Mashariki baada ya kudai kuwa wanajeshi kutoka Somalia na Kenya wanashiriki katika mapambano upande wa muungano wa waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa iliyofuatiliwa na BBC Monitoring, msimamizi wa wilaya ya Fizi Sami Kalonji Badibanga alisema kuwa wanajeshi kutoka nchi hizo mbili wanaonekana kushiriki katika mapigano yaliyofanyika kwenye maeneo la Haut Plateau ambalo limekuwa kitovu cha mapambano makali kati ya vikosi vya serikali na makundi yenye silaha. Akizungumzia taarifa 5 Julai, Sami Kalonji Badibanga alidai kuwa wanajeshi hao walikuwa wamepigana bega kwa bega na waasi wa M23 wakisaidiwa pia na jeshi la Rwanda, wanamgambo wa Twirwaneho pamoja na wapiganaji wengine wa kundi la Red Tabara kutoka Burundi. Kwa mujibu wake, muungano unaendelea kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika maeneo mbalimbali ya nyanda za juu za Minembwe. Msimamizi wa Fizi alieleza kuwa mashambulizi hayo yamesababisha madhara makubwa kwa raia. Adai kuwa watu kadhaa wameuawa huku maelfu ya wananchi wakilazimika kuyahama makazi yao kutokana na hofu ya kuendelea kwa mapigano. Alisema familia nyingi zimekimbilia maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi, huku zikikabiliwa na changamoto za ukosefu wa chakula, huduma za afya na makazi. Iwapo madai hayo yatathibitishwa, yatakuwa na hatua muhimu katika mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao mara nyingi umeshuhudia tuhuma mbalimbali dhidi ya nchi jirani na makundi yenye silaha kwa miaka kadhaa. Kwa upande wa Kenya, si mara ya kwanza kutajwa katika mzozo huu. Serikali ya Kinshasa imewahi kuituhumu Nairobi kwa kutoa nafasi ya kuonyesha msimamo unadaiwa kuungwa mkono wa waasi wa M23, jambo ambalo Kenya inaendelea kukanusha mara kwa mara. Hata hivyo, madai ya kuwepo kwa wanajeshi wa Kenya kushiriki moja kwa moja vitani hayajawahi kuthibitishwa rasmi. Kinachovutia zaidi katika taarifa hizi ni kutajwa kwa Somalia. Hiyo ndiyo mara ya kwanza kwa mamlaka za DRC kueleza tuhuma za aina hiyo dhidi ya nchi hiyo. Hadi sasa hakuna ushahidi wa kujitegemea uliowasilishwa kuthibitisha madai hayo. Kwa mujibu wa BBC Somali, chombo hicho hakijaweka kuthibitisha kwa njia huru taarifa zinazodai kushiriki kwa wanajeshi wa Kenya na Somalia katika mapigano hayo. Hiyo inaonyesha kuwa madai bado yanasubiri uthibitisho wa vyanzo huru na uchunguzi wa kina. Mpaka kufika wakati wa kuandaa taarifa hii, serikali za Kenya na Somalia zilikuwa zimetoa tamko rasmi kujibu tuhuma hizo. Kenya imekuwa ikisisitiza mara kwa mara haihusiki na shughuli za kijeshi zinazounga mkono waasi wa M23 ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Somalia nayo ikiwa haijatoa msimamo wake kuhusu madai hayo mapya. Taarifa hizi zinakuja wakati ambako mapigano yanaendelea katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa mujibu wa vikosi vya serikali ya DRC na washirika wao Wazalendo, operesheni za hivi karibuni zinawezesha kurejesha udhibiti wa baadhi ya maeneo yaliyokuwa mikononi mwa waasi. Mnamo tarehe 6 Julai, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wapiganaji wa Wazalendo walitangaza kuwa wamefanikiwa kuteka vijiji vitatu vilivyoko karibu na mji wa Minembwe, hatua ambayo walieleza kuwa ni sehemu za juhudi ya kurejesha usalama katika nyanda za juu za Kivu Kusini. Kwa miaka kadhaa sasa, eneo la Minembwe limeendelea kuwa miongoni mwa maeneo yenye mapigano mara kwa mara kutokana na uwepo wa makundi yenye silaha yanayowania udhibiti wa maeneo ya kimkakati. Hali hiyo inaendelea kusababisha maelfu ya wananchi kukimbia makazi yao na kuongeza mahitaji ya misaada ya kibinadamu. Kundi la waasi wa M23 lilianza kujulikana baada ya kujitenga na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo karibu miaka 20 iliyopita. Waasi hao wanasema wanapigania haki na ulinzi wa jamii ya Watusi wa Kongo, wakidai kuwa ilikuwa ikikabiliwa na ubaguzi na vitisho vya usalama kwa muda mrefu. Serikali ya DRC kwa upande wake imekuwa ikituhumu kundi hilo kwa kuendesha vita na kusababisha vifo vya raia na uharibifu mkubwa wa mali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaendelea katika ripoti zao kueleza kuwa AFC M23 inapokea msaada kutoka Rwanda, ikiwemo msaada wa kijeshi na vifaa. Serikali ya Rwanda inaendelea kuyakanusha madai na kusisitiza kuwa haina wanajeshi wanaoshiriki katika vita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nayo Rwanda imekuwa ikishutumu serikali ya Kinshasa kwa kushirikiana na wapiganaji wa FDLR, kundi ambalo linahusishwa na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi nchini Rwanda. Serikali ya DRC imekuwa ikikanusha kushirikiana na kundi hilo, huku kila upande ukiendelea kulaumu mwenzake kwa kuchochea hali ya ukosefu wa usalama katika eneo hilo la Maziwa Makuu. Wakati juhudi za kidiplomasia zinaendelea kupitia mazungumzo yanayoungwa mkono na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika na wadau wengine wa Kiafrika mataifa, hali ya usalama mashariki mwa DRC bado inaendelea kuwa tete. Wananchi wengi wanaendelea kutamani kurejea kwa amani ya kudumu, huku wakihofia kuwa kuongezeka kwa tuhuma za kuhusishwa kwa mataifa mengine katika vita hivyo kunaweza kufanya mgogoro kuwa mpana zaidi. Hata hivyo, ni muhimu kusisitiza kuwa madai kuhusu ushiriki wa wanajeshi wa Kenya na Somalia katika mapigano hayo bado hayajathibitishwa na vyanzo huru, na serikali na nchi hizo haijatoa tamko rasmi kuhusu tuhuma hizo hadi kufika wakati wa kuandaa taarifa hii.
Hali ya taharuki iliendelea kutawala katika kijiji cha Zumba kilichopo ndani ya eneo la utawala wa kimila la Aluru katika wilaya ya Aru mkoani Ituri baada ya kuzuka kwa mapigano makali kati ya familia mbili za Oju na Hiko iliyosababisha vifo, majeruhi na uharibifu mkubwa wa mali. Kwa mujibu wa taarifa kutoka viongozi wa kijamii pamoja na mashuhuda walikuwepo eneo la tukio, mapigano hayo yalitokea usiku wa kuamkia Alhamisi tarehe 9 Julai na yalianza katika kijiji cha Yaya, eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likitajwa kuwa kitovu cha mgogoro wa ardhi katika familia hizo mbili. Mashuhuda wanasema kuwa vurugu zilianza katika saa za mwanzo za usiku na zilienea kwa kasi kubwa. Watu wenye silaha za jadi walirushiana mashambulizi huku nyumba zikichomwa moto. Ndani ya muda mfupi moto ulisambaa katika sehemu kubwa ya kijiji na kutekeleza nyumba nyingi zilizojengwa kwa nyasi na mabati. Kwa mujibu wa taratibu wa asasi za kiraia za Force Vive katika eneo la Aluru, mtu mmoja alipoteza maisha papo hapo huku wengine watano wakijeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika vituo vya afya vya matibabu. Hata hivyo, viongozi wa kijamii wanaonya kuwa idadi hiyo inaweza kubadilika ikiwa majeruhi wataongezeka au taarifa mpya zitapatikana kutoka maeneo yanayokumbwa na vurugu. Mbali na hasara na ya maisha, zaidi ya nyumba 100 ziliripotiwa kuteketezwa kwa moto na kuacha mamia ya wananchi bila makazi. Familia nyingi zimelazimika kulala nje au kukimbilia katika vijiji vya jirani huku zikiomba msaada wa chakula, mavazi na malazi. Mratibu wa asasi za kiraia za Force Vive katika eneo la Aluru, Ungua Katlata Sabuni, amesema tukio hilo limetokea na ni matokeo ya mgogoro wa muda mrefu wa ardhi ambao hujawahi kupatiwa suluhisho la kudumu. Amesema licha ya juhudi mbalimbali za upatanishi zilizowahi kufanyika katika miaka iliyopita, mvutano kati ya pande hizo mbili uliendelea kuwepo na sasa umegeuka kuwa mapigano ya umwagaji damu. Kwa mujibu wake, hali ya usalama katika sehemu hiyo imekuwa ikizorota taratibu katika wiki za hivi karibuni, huku chuki na migogoro ya ardhi ikiongezeka kati ya baadhi ya familia. Anatahadharisha kuwa iwapo hatua za haraka zitachukuliwa, mapigano yanaweza kusambaa katika maeneo mengine ya utawala wa Aluru. Mbali na nyumba zilizochoma moto, viongozi wa jamii wanasema mazao yalikuwa yamehifadhiwa ndani ya nyumba zimeharibiwa kabisa. Mahindi, mihogo, maharage na vyakula vingine vilivyokuwa vimeandaliwa kwa matumizi ya familia zimeteketea katika moto huo. Mifugo kadhaa ikiwemo mbuzi na nguruwe waliuawa au kupotea wakati wa vurugu hizo. Pia mashamba mengi yaliharibiwa, jambo ambalo linaweka hatari msimu ujao wa kilimo kwa familia ambazo tayari zilikuwa zikikabiliwa na hali ngumu ya maisha. Kutokana na hali hiyo, mamia ya wananchi wamekimbia katika vijiji vya jirani wakihofia kurejea kwa mashambulizi mengine. Wengi wao wanaondoka kabila kubeba mali zao na sasa wanategemea msaada kutoka kwa ndugu, majirani na mashirika ya kibinadamu. Asasi za kiraia zinasema watoto, wanawake na wazee ndio walioathirika zaidi, huku baadhi yao wakikesha porini wakihofia usalama wao. Hadi sasa kuna taarifa za kuanza kutolewa na msaada wa dharura kwa waathirika hao. Kutokana na hali hiyo, utaratibu wa asasi za kiraia za Force Vive umetoa wito kwa mamlaka za wilaya Aru, vyombo vya usalama pamoja na viongozi wa utawala wa kimila wa Aluru kuchukua hatua za haraka ili kurejesha utulivu na kuzuia mapigano hayo yasienee katika maeneo mengine. Asasi hizo pia zimehimiza kufanyika kwa mazungumzo ya haraka kati ya familia zinazohusika ili kutafuta suluhisho la kudumu kuhusu mgogoro wa ardhi ambao unaonekana kuwa chanzo kikuu cha vurugu hizo. Kwa upande wake, chifu wa kundi la Zumba Mundua Hadia amethibitisha kutokea kwa mapigano na kusema kuwa hali ya usalama bado ni ya wasiwasi. Katika ujumbe wake wa sauti, amezitaka familia za Ayiko na Oju kuacha kuwasama na kuchukua na kuchagua njia ya mazungumzo badala ya matumizi ya nguvu. Amesisitiza kuwa kuna mgogoro unaoweza kutatuliwa kwa silaha, akiwataka vijana kutoka pande zote kuweka chini silaha walizonazo na kuruhusu viongozi wa kijamii pamoja na mamlaka kushughulikia mgogoro huo kwa njia ya amani. Hadi kufika sasa, wakati wa kuandaa taarifa hii, mamlaka za wilaya Aru pamoja na vyombo vya usalama havikuwa bado vimetoa tamko rasmi kuhusu hatua zinazochukuliwa kufuatia mapigano hayo. Wakazi wa Zumba sasa wanaendelea kusubiri uangaliaji wa haraka wa serikali ili kurejesha amani, kuwasaidia waathirika na kuzuia historia ya vurugu ya mara kwa mara kuendelea kujirudilia katika eneo hilo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga hatua mpya katika juhudi zake za kuboresha sekta ya usafiri wa majini baada ya kuzindua rasmi meli ya maalum ya Kongo ya kuongoza na kuashiria njia za meli inayojulikana kama Baliser katika mji wa Kindu mkoani Maniema. Hafla hiyo imefanyika siku ya jana Alhamisi tarehe 9 Julai na iliongozwa na makamu waziri mkuu anayehusika na uchukuzi, njia na mawasiliano na ufukuzi wa maeneo yaliyofikika kwa urahisi, Jean Pierre Bemba. Sherehe hiyo ilihudhuriwa pia na gavana wa Maniema Mwezi Musa Kakwankubi, viongozi wa shirika la taifa la njia majini Akiwemo mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi Andre Pungwe, mkurugenzi mkuu Daniele, pamoja na wabunge wa mkoa na viongozi wengine wa serikali. Katika hafla hiyo, serikali ilikabidhiwa meli rasmi, meli inayopewa jina la Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ikiwa ni heshima kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Meli hiyo imejengwa mahsusi kwa kazi za kutambua, kuashiria na kuweka alama za salama kwenye njia za majini ili kurahisisha usafiri wa meli na boti katika mito ya nchi. Kwa mujibu wa Wizara ya Uchukuzi, kuanza kwa matumizi ya meli hiyo ni hatua kubwa katika historia ya usafiri wa majini nchini, kwani ni zaidi ya miaka 50 eneo hilo limekuwa na meli ya aina hiyo haifanyi kazi rasmi. Kutokana na hiyo, maabiria walikuwepo walikabiliwa na changamoto nyingi, ukiwemo hatari ya kugongwa, miamba, visiwa vya mchanga, mgogo na vizuizi vingine vilivyokuwa ndani ya mito. Meli hiyo sasa itaanza kazi na kuweka alama za usalama katika njia ya maji inaunganisha Kindu na Ubuntu yenye urefu wa takriban kilomita 315. Njia ni moja ya njia muhimu inazotumiwa kusafirisha watu, bidhaa na biashara, mazao za kilimo pamoja na vifaa mbalimbali vinavyounganisha maeneo ya mashariki mwa nchi. Akihutubia viongozi wa wananchi waliohudhuria hafla hiyo, Jean Pierre Bemba alisema kuwa kuanza kwa matumizi ya meli hiyo kunaonyesha dhamira ya serikali ya kuifufua sekta ya usafiri wa majini ambako kwa miaka mingi imekuwa ikikabiliwa na ukosefu wa wawekezaji. Alieleza kuwa serikali inaamini kuwa kuboresha njia za maji kutachochea biashara, kuongeza usalama wa usafiri na kupunguza gharama za usafirishaji wa bidhaa katika maeneo ambayo barabara bado haijaboreshwa. Makamu huyo waziri alitangaza pia kuwa serikali tayari imepanga kupokea meli nyingine ya aina hiyo katika kipindi kijacho. Meli hiyo pia itapokelewa kwenye njia ya Bukama hadi Kongolo yenye urefu wa zaidi ya kilomita 615 ili kuendelea kuboresha usalama wa wasafiri katika sehemu nyingine za mito ya taifa. Mbali na hilo, Jean Pierre Bemba alisema kuwa serikali itaanzisha kampeni mpya ya uwekezaji wa alama za usafiri katika njia nyingine za majini. Operesheni hizo zitahusisha ukaguzi wa kina wa mito, uwekezaji wa maboya na alama nyingine za kuongeza vyombo vya majini ili kupunguza ajali na kuongeza ufanisi wa wasafiri. Kwa mujibu wa wataalamu wa sekta ya usafiri, uwekezaji huo unaweza kuwa na manufaa makubwa kwa wananchi na uchumi wa taifa. DRC na mtandao mkubwa wa mito unakadiriwa kufikia maelfu ya kilomita zinazoweza kutumiwa kwa wasafiri na watu na mizigo, lakini sehemu kubwa za njia hizo zimekuwa zikihitaji matengenezo, alama za usafiri na usalama na vifaa vya kisasa vya urambasaji. Kwa upande wa viongozi wa mkoa wa Maniema, uzinduzi wa meli hiyo umepokelewa kama habari njema kwa wananchi wanaotegemea usafiri wa majini katika shughuli zao za kila siku. Wanasema tu inaweza kuchochea biashara kati ya mikoa mbalimbali, kuongeza usafirishaji wa mazao ya kilimo na kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu katika maeneo ya pembezoni. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezindua rasmi ujenzi wa soko la kisiasa la CPGL katika eneo la Kavimvira mjini Uvira mkoani Kivu Kusini. Mradi huo ulizinduliwa siku ya jana Julai tarehe 9, unatajwa kuwa sehemu ya juhudi za serikali za kurejesha shughuli za kiuchumi na kuwasaidia wananchi walioathiriwa na vita kwa muda mrefu mashariki mwa nchi. Soko hilo limejengwa kwa ufadhili wa serikali ya DRC kupitia mfuko wa kitaifa wa fidia kwa waathirika wa mgogoro, uhalifu dhidi ya amani na usalama wa kibinadamu julikana kama FONAREV, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za maendeleo. Sherehe ya uzinduzi ilihudhuriwa na viongozi wa serikali ya mkoa, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, viongozi wa jamii pamoja na mamia wakazi wa Uvira waliokuja kushuhudia kuanza kwa mradi huo na kunatarajiwa kubadili sura ya biashara katika eneo la Kavimvira. Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa Kivu Kusini wa muda na makamu wa gavana Jean-Jacques Elakano alisema kuwa serikali imeamua kuwapa matumaini wapya wananchi waliopoteza mali zao na vyanzo vyao mapato kutokana na migogoro ya vita iliyokumba jimbo hilo. Alisema baba ni mwenye yule anayefariji watoto wake anapopatia nyakati ngumu, akieleza kuwa serikali ya Rais Tshisekedi ya Felix Antoine Tshilombo imeamua kusimama pamoja na waathirika wa vita na kutekeleza miradi ya maendeleo inayolenga kurejesha maisha ya wananchi. Kwa mujibu wa Elakano, ujenzi wa soko hilo usingewezekana bila serikali kuu kutoa fedha kupitia FONAREV ili kusaidia kupunguza mateso ya waathirika wa migogoro ya silaha. Aliongeza kuwa watu waliochochea vita walikuwa na lengo la kuharibu uchumi, amani na mazingira ya maisha ya wananchi wa Kivu Kusini. Hata hivyo, alisema serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa shughuli za maendeleo zinarudi na wananchi wanapata nafasi ya kujijengea maisha mapya. Gavana wa muda aliwataka wananchi wa Kavimvira ambao ndio wananufaika wakuu wa mradi huo kuhakikisha wanalinda miundombinu hiyo mara baada ya kukamilika. Pia wameweza kuitunza mali ya umma ambayo inayafanisha wao pamoja na vizazi vijavyo. Aliwataka wafanyabiashara kujiandaa kutumia vizuri fursa zinazotokana na uwepo wa soko hilo jipya, akisema Litakuwa chachu na kukuza biashara katika mji wa Uvira na maeneo ya mpakani. Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa Fonarev Emmanuel Zandi alisema kuwa mradi huo umetokana na juhudi za mradi za muda mrefu za kutetea haki za waathirika wa migogoro zinazoongozwa na mke wa rais wa DRC Denise Nyakeru Tshisekedi. Alieleza kuwa kupitia ujumbe unaojulikana kama kauli mbiu ya Plus Jamais Seul, unamaanisha kamwe msibaki peke yenu tena, Denise Nyakeru anaendelea kuhamasisha serikali na wadau mbalimbali wanaokusaidia waathirika wa migogoro hii nchini. Kwa mujibu wa Emmanuel Zandi, lengo la Fonarev si kulipa fidia pekee, bali pia ni kuwasaidia waathirika wa kurejesha baadhi yao kujitegemea kiuchumi na kurejea katika maisha ya kawaida baada ya kuathiriwa na vita. Alifafanua kwa soko hilo linajengwa kwa viwango vya kisasa likiwa na mazingira bora ya biashara yatawezesha wafanyabiashara kufanya shughuli zao kwa kuwa salama na ufanisi. Mbali na ujenzi wa soko, viongozi wa mradi walitangaza kuwa wananchi walionufaika watapatiwa pia vifaa maalum vya kuwasaidia kuanzisha upya shughuli zao za kujipatia kipato. Vifaa hivyo vitahusisha seti za biashara na msaada wa kujikimu, vilenga kuwasaidia waathirika wa vita walipoteza mitaji na kurejea tena katika shughuli za kiuchumi na kujitegemea. Katika miaka kadhaa, vita na migogoro na silaha yamesababisha uharibifu mkubwa wa masoko, barabara na miundombinu mingine ya kiuchumi katika jimbo la Kivu Kusini. Mradi huu unatajwa kuwa sehemu ya mkakati mpana wa serikali ya DRC wa kujenga upya miundombinu iliyoharibiwa na vita, kuimarisha uchumi wa maeneo yaliyoathirika na kurejesha matumaini kwa wananchi kuendelea kujenga maisha yao baada ya miaka mingi ya migogoro ya silaha. Na ni hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya mchana wa leo, ikiwa ni Juma tarehe 10 Julai mwaka 2026 kupitia Kivu News Info. Asanteni sana kwa kutuchagua na kukaribika nasi kuendelea kutuamini kama chanzo chako cha habari za kweli na kwa wakati na zenye kuaminika. Mimi ni Teloje Longa na kwa niaba ya uongozi mzima wa Kivu News Info tunakutakia mchana mwema na shughuli njema popote pale ulipo. Vilevile usisahau kuendelea kufuatilia kurasa zetu za kijamii na kusajili kwenye chaneli yetu ya YouTube Kivu News Info ili usipitwe na habari, taarifa maalum na uchambuzi wa kina. Basi asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukutane tena katika taarifa yetu ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki na amani iwe na nyinyi nyote.